Mayai Tembele na akiwa anawakilisha timu ya walioa. Kwanza mzee, heshima yako, lakini pole kwa kile ambacho
Asante kwa sisi wanafamilia, tunaita timu hii, timu ilikuwa ni timu ya wanafamilia na timu ya wasiokuwa na familia. Ile ni timu ambayo hawasiokuwa na familia, ile iliyotufunga ile. Ni timu ambayo ya wasiokuwa na familia. Kwa hiyo nafikiri umenielewa.
nini ambacho kimewagharimu mnaenda kupoteza game wakati
Kwa kweli kilichotugharimu ni mipango. Ukiangalia kwanza, sisi tulianza kufunga magoli, lakini yale mabadiliko ambayo yalifanyika yakapelekea hawa wasiokuwa na familia wakaweza kurejesha magoli, lakini pia imefika kwenye penalty, wale waandalizi waamini kwenye program ya kupiga penalty huwa inatakiwa ianze na experienced players, alafu ndio wafuatie wale, kwa sababu pressure ni kubwa. Yani wale wale ambao walikosa penalty, kwa mfano ukiwapa sasa hivi wakapiga penalty ambayo haina pressure yote, watafunga hata ukiwa penalty 10, lakini kwa sababu ulikuwa na mhemko, pressure ikawa kubwa, kwa hiyo wakajikuta wamekosa zile penalty za mwanzo, na kwenda kupiga mimi penalty ya tatu ndio nafunga. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tumekosea tu arrangement kuanzia wakati wa dakika 90 zile za mwanzo, lakini pia na kwenye penalty tumekosea kwenye kujipanga namna ya kupiga penalty.
Nikushukuru sana Ally Mayai Tembele na nikutakia siku njema, usalimie familia kwa sababu umesema wewe una familia, wana familia.
Sisi wanafamilia na wale waliotufunga wale ni wale wasiokuwa na familia.
Mmoja ya wachambuzi ambao wanapendwa nchini Tanzania akiwa anawakilisha wale ambao hawajaoa, kama ambavyo Ally Mayai amesema hamna familia.
Hatuna familia.
Mmepata ushindi, lakini watu walitamani kumwona George Ambangile labda akicheza dakika 90 akionyesha zile formation na vile ule ufundi ambao wanaozungumza kwenye redio.
Well, hata kwenye redio huwa naongea pasi ni muhimu sana. Mchezo wa mpira wa miguu tunasema ni mchezo ambao ni rahisi mno, lakini urahisi wake lazima kwenye pasi. Kwa hiyo ukipiga pasi ambazo ni rahisi, mchezo mzima unakuwa unaurahisisha. Nimecheza dakika 3 tu, lakini nimepiga pasi moja ya hatari. Zile pasi zinapigwa na De Bruyne peke yake Ulaya. Kwa hiyo labda zamani zilikuwa zinapigwa na Zidane. Kwa hiyo unauona?
George Ambangile, ni mara ya kwanza tunafanya tukio kama hili, kile ambacho umekiexperience kwenye hili tukio ukishana na Tanzania.
Natamani hata kiwe kila weekend. Nimeona ubora wake. Kwanza tusisahau, nashukuru sana wanafamilia wote wa soka ambao wamekuja hapa. Yaani mimi nawapa credit moja kubwa sana kwa sababu ucheze mpira bila hata watu kuwa nje haina radha yoyote. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa kweli, nawashukuru ambao wamekuja na natamani iwe kila weekend kwa sababu unaona ni jinsi gani watu wanavyopenda kazi zetu. Unajua ukiwa studio kule unasikia tu mtu anatuma message, anapiga simu, anafanya nini, lakini mnatamani muonane. Kuna mtu mwingine anakuambia yani nikisikia sauti yako kumbe ndio uko hivi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani watu wanataka kukutana mara kwa mara. Kwa matukio kama haya yanakuwa yanatukutanisha na wale ambao tunawalisha yale mambo ambayo yanastahili kulishwa.
Wingi wa watu waliojitokeza hapa ni dhahiri shahiri kwa Watanzania wamemisi Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inarejea Juni 11. Unaitazama vipi?
Kwanza viongozi wetu wanaosimamia soka walikuwa kwenye wakati mgumu sana kuamua ligi itakuwa vipi. Kwa hiyo ligi kurejea imewarahisishia sana na tumemisi mpira kiukweli kabisa, tumemisi. Na ndio maana unaweza kukuta mtu yuko ndani anafanya challenge yake ya kupiga danadana, ile ni ishara kwamba tumemisi mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu ni mkubwa sana. Kwa matumaini yangu wachezaji ambao watarudi saizi uwanjani wanatupa ile burudani ambayo tumeimisi kwa muda mrefu sana.
Asante sana George Ambangile, lakini pia nikushukuru na nikutakie kusherehekea kwema. Najua wanasema nyie ni kama Chato, hamna geto, na lakini najua kuna sehemu mtakutana muweze kuweka mambo sawa.
Ujue ukiwa na familia nao sasa.